Ghasalaha sab'a ghasalatin, ataosha kile chombo ama ni nguo pale kwenye nguo, kama ni hapa au kwenye chombo, mara ngapi? Mara saba. Wahidatun minha, moja katika yale maosho saba. Utahesabu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Yaani kile chombo unakirejesha rejesha, unakiosha, unakisuza, unakiosha tena, unakisuza, unakiosha. Uhakikishe na yale maji unayoosha yasije tena akakuchafua na wewe. Kwa hiyo chombo kiwe mbali, sawa, na wewe muoshaji uwe mbali, sababu wakati unaosha mara ya kwanza au mara ya pili, kama chombo kitakuwa karibu, tafsiri yake ni kwamba yale maji yatakurukia. Yakishakurukia kuna tahara gani tena hapo? Kwa hiyo kama ni mtu akushikie chombo kule, umekunja mikono yako vizuri, sawa, chombo kipo kule na wewe huko huko, mtu anakumiminia juu, unaosha mara ya kwanza, unamiminia juu, nguo umezikunja vizuri ili maji tena yasikufanyaje, yasikurukie. Ghasalatin, maosho saba. Wahidatan minha, moja katika hayo maosho saba, moja katika hayo maosho saba. Mamzujatun biturabin tahurin, mamzujatun biturabin tahurin, sawa, lichanganyike na mchanga uliotahara, mchanga uliotahara, biturabin tahurin. Wa in kanat min ghairihima ghasalaha marratan wahid. Sasa tutaangalia namna ya kukitaharisha chombo, sawa, kilicholambwa na mbwa. Itategemea labda ni beseni, ni ndoo, sufuria, basi kila kinachoitwa chombo. Fakadhalika hata nguo yako ni mara saba. Moja katika maosho yako ya nguo, labda ni hapa, hakikisha kuna mchanga umeutia hapa. Kwa nini mchanga una kazi gani katika maosho haya? Mchanga una kazi sababu yule mbwa au nguruwe kule yeye kuwa ni najisi na hafai kuliwa ni kwa sababu ya madhara yake. Mbwa na nguruwe, ukisoma science hawa